Haramu, muungano wa uuzaji vileo nchini Kenya ABAK umechukua hatua za kusaidia katika kukabiliana na pombe haramu. Robert Gakure anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Murang'a.
Kufuatia ongezeko la uuzaji wa pombe haramu nchini, muungano wa wauzaji vileo nchini Kenya ABAK wameshirikiana na wadau katika sekta ya usalama katika kaunti za Murang'a na Kirinyaga kujadiliana mikakati ya kukomesha uuzaji wa vileo haramu.
We need to bring everybody on board so that we are all sensitized on matters to do with the counterfeit. But overall is just to protect the consumer, because we are also working closely with the Protection Logic. Yeah, it's a department within EBL. We are working very closely with the officers from Protection Logic so that to see to it that we bring to a stop the counterfeit product in the market.
Wakati wa mkutano wa uhamasishaji uliofanyika Murang'a, kamanda wa polisi wa eneo la Kati Samuel Ndanyi alisema watafanya msako katika maeneo tofauti msimu huu wa likizo kama njia mojawapo ya kupunguza uuzaji wa pombe haramu.
We have, of course, countrywide and especially in this region, so many people have been arrested and taken to court, and that one will still continue. So we have made headways, but they will sustain. Actually, the time I can use better use is just to sustain the operations.
Wakati wa mkutano huo, washikadau mbalimbali wakisisitiza umuhimu wa kuhusika kwa jamii na kuwa macho katika kutambua na kuripoti uuzaji wa pombe haramu na kuzitaka serikali za kaunti kushirikiana kwa karibu katika vita hivi.
The higher the tax rate, the more the incentive is for the illegal practitioners to continue. And that is a battle we are having. We are telling the government if they can levy a reasonable tax, then they will collect actually more tax.
As you know, we are grappling a lot with the high levels of illicit alcohol. Just to give an example, we did a study last year that shows that 59% of the alcohol that is sold in Kenya is actually illicit.
Washikadau hao walisema kuwa vita dhidi ya pombe haramu havitafanikiwa iwapo watumiaji hawatasaidiwa kuelewa hatari zake. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Naam, shukran Robert Gakure kwa taarifa hiyo.